Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Nataka kukuambia maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Jinsi umekuja kwenye ibada hii kwa moyo mmoja, Mungu afanye jipya, jambo jipya jema kwenye maisha yako. Piga kelele tena za shangwe. Mfuate mwingine, muulize, unaamini haya maneno? Maana imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani haisubiri kuona. Imani haisubiri noti ziko benki. Kama noti ziko benki, usitudanganye kwamba una imani ya kujenga nyumba. Nenda kachukue noti zako benki, jenga nyumba. Lakini kama una imani, unaweza ukaamini wakati ni sifuri, na ukaamini na ikatokea. Unaweza ukaamini wakati huna duka na duka likaja kwa jina la Yesu. Unaweza ukaamini scholarship ya Ulaya haipo na ikaja kama vile imetumwa. Piga kelele kwa Bwana wa mabwana. Unaweza ukaamini kuwa mmiliki wa shule na ukaipokea kabla hujaipokea. Shangwe kwa Bwana wa mabwana. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Unataka kumpendeza Mungu, tembea kwa imani. Unataka kumuona Mungu anakuponya ukimwi, tembea kwa imani. Na amini Mungu, sio unakuja hapo unang'ang'aa macho tu, unasubiri kama malaika katokee fulani. Inaanza na imani yako wewe. Kabla malaika hajaja, anza na imani. Amini yasiyowezekana yanawezekana. Amini yasiyokuwepo yanakuwepo. Piga kelele za shangwe. Ni kwa namna hiyo huduma hii, kuna watu wamepona kansa. Kansa ambayo inafika mahali madaktari wanasema hii ngumu sana hii, kasubirie kufa. Ni kwa namna hiyo, kwa namna hiyo ukimwi unaondoka. Kwa namna hiyo hiyo watu wanapona magonjwa sugu yaliyoshindikana. Mwamini Mungu katika ibada hii ya leo, natarajia muujiza wako. Waendee watu wengine wawili watatu, waambie tarajia muujiza wako leo leo. Mwambie wewe, changamka wewe, acha kung'ang'aa macho hapa, mwamini Mungu wewe. Mungu yupo kazini, Mungu yupo. Haleluya! Leo ndio ile siku yenyewe ya kutiwa moyo. Leo ndio ile siku yenyewe Yesu anasema usilie. Alimradi tu nakaa kwenye ile barabara. Maana yule mama mjane yule aliyefiwa na mtoto asingekaa kwenye ile barabara ile, Yesu alikuwa anapita. Ilikuwa sio rahisi kukutana naye. Yesu naye na barabara zake, treni na barabara zake. Haiwezekani treni uikute hapo Kihesa Kilolo wakati rami ile nini reli haijafika pale. Hey, kuna mtu ananielewa? Ukikaa kwenye zile barabara za Mungu unakutana na Mungu. Umekuja mahali hapa, lazima ukutane na Mungu. Maisha yako yatabaki kama yalivyokuwa. Shangwe kwa Bwana wa mabwana, Mungu mkuu. Amen. Haleluya. Haleluya.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.